Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. E bwana, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo katika majira ya jioni katika siku hii ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na wachezaji kadha wa kadha ambao wameweza kusimamishwa kunako klabu hiyo ya Msimbazi. Taarifa kwa umma inasomeka hivi: uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya kimaadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club tarehe 21 ya mwezi huu Disemba mwaka huu 2023. Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama wameweza kusimamishwa kunako klabu ya Simba Sports Club kutokana na vitendo vya kinizamu. Sasa mengi yameweza kujiri kunako mitandao ya kijamii, wengine wakisema mengi kuhusiana na jambo hilo la wachezaji hawa kuweza kusimamishwa kunako klabu ya Simba. Na moja kati ya watu maarufu ambao wameweza kufunguka kuhusiana na kusimamishwa kwa Clatous Chota Chama ni ndugu Haji Sunday Manara, ambaye anadai ya kwamba mchezaji huyu ambaye ni tegemezi kwa kikosi cha Simba Sports Club, Clatous Chota Chama, huenda akaweza kujiunga na klabu ya watani wao Yanga Sports Club baada ya kuwa wameanza kumletea figisu figisu kwa kile ambacho amedai aliyekuwa msemaji huyu wa Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara. Ameweza kuandika moja katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na kile ambacho Simba ameweza kusema kuwasimamisha wachezaji hawa wawili Nasoro Kapama pamoja na Clatous Chota Chama. Ameandika hivi kunako mtandao wake wa Facebook kuhusiana na jambo hilo: hamna ubavu wa kumsimamisha Clatous Chota Chama nyie. Mnamtingishia kiberiti. Endeleeni akilipue au niseme su tumalize shughuli asubuhi tu. Hapa Pacome Zouzoua, kule Aziz Ki, chini yao mwamba wa Lusaka, walai tutawapiga 10 bila bata weledi. Nimeambiwa eti mmemsimamisha kisha akamlazimisha kipa Ayubu kula kitimoto. Uongo mtupu, akiweka emoji ya kicheko. Na anamalizia kwa kusema kwamba jitoeni fahamu na kujitia amnazo, kama kesho sijawatangua uzu, Bepari anasubiri simu yangu moja tu. Akizungumza ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na kile ambacho huenda Yanga Sports Club wakaweza kumsajili mchezaji huyu ambaye ni tegemeo kwa kikosi cha Simba Sports Club, Clatous Chota Chama. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Ikiwa ni kweli Simba itaweza kumwachia Chama kujiunga na Yanga, nini maoni yako? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kwa kile ambacho kimeendelea kujiri kunako klabu ya Msimbazi kuwasimamisha wachezaji wake hao wawili Nasoro Kapama pamoja na Clatous Chota Chama kunako klabu hiyo. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kunako katika klabu ya Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.